Itakuja, wanatuonyesha kwamba hali hii ya ukosefu wa mvua huenda ikaongezeka hadi mpaka labda mwezi wa Februari na kwenda zaidi. Kwa hivyo ni jukumu letu kama Wakenya na kama serikali kushirikiana haraka na kuweka mipango ambayo itatusaidia ili tupunguze ile shida ambayo itatokana na hali ya ukame. Na wenzetu wamenena kuhusu kujenga mabawa, kuhusu kuhakikisha kwamba kuna mbegu ambazo zitapeanwa ambazo zinaweza stahimili ile hali ya ukame, na pia tuwe na njia ya kuhakikisha kwamba logistics za kufikia watu wengi ziko sawa. Hatuwezi tukafanya sisi peke yetu, ni lazima tushirikiane sehemu zote za kiserikali, kaunti na ya kitaifa na marafiki zetu. Kwa hivyo tutapeana chakula kidogo hapa, lakini safari ni ndefu. Na mimi nataka nisisitize kwamba baada ya uchaguzi shida ziko. Tuweke mambo ya election nyuma kidogo, kwa sababu hata tukiendelea na blame game hatutasaidia sasa. Mamlaka yamepewa na wananchi kwa wale wako kwa wadhifa mbalimbali. So now we must put behind us the blame game, because if we engage in the blame game, sooner or later the currency of blame game will end. And it might end faster than we imagine. So we must now move away from the blame game to service delivery and support for the people of Kenya from wherever we sit. Hiyo ndio message ambayo mimi nataka nisisitize. Rais wa Jamhuri ya Kenya mwezi huu atakuwa akiwakilisha taifa letu katika kongamano kubwa la kitaifa kule Egypt kuhusu mambo ya climate change, kwa sababu hali ya anga ulimwenguni imeanza kubadilika sana, na tusipochunga kama binadamu tutakuwa na shida, kwa sababu climate change ndio inafanya tuko hapa sasa kwa mambo ambayo ni ya intervention. Rais ametangaza kwamba anataka katika muhula yake wa kwanza na wa pili, tukimaliza tuwe tumepanda katika Kenya hii mabilioni na mabilioni za miti. Na mimi nimefurahi kwamba hapa mumetangaza kwamba hiyo program pia mtakuwa nayo. Tuhakikishe kwamba hiyo environmental conservation ambayo imetangazwa tuhusike, tupande miti, tusikate miti kiholela. Na ndugu yangu Mwala, wewe kama mwenyekiti wa Energy Committee, hiyo ni kamati ya muhimu sana. Tunataka pia tujiulize ni kwa nini mwananchi anakata miti. Anakata miti kwa sababu anatafuta energy, anatafuta fuel ya kupika chakula. Sasa kwa huo utaratibu wa sola, wakati tunaweka sola ya kufanya pumping ya maji, tutafute mbinu ya kuhakikisha kwamba pia katika hali ya cooking we can come up very rapidly, and a lot of people have already started doing that. We find a way of making sure through legislation and even where necessary through interventions of dealing with taxation obstacles, tuhakikishe kwamba even for cooking, the ordinary household can have proper solar cooking facilities ili wawache kukata miti, watumie jua kupika chakula.
Na haya yote yatawezekana ikiwa tutashirikiana pamoja, tuweke.